Mahakama Tanzania, tunakwenda kidigitali. Sasa mambo ni fresh, ni fresh, ni fresh. Chap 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 chap. Ni kweli mahakama mtandao imerahisisha huduma. Mahakama Tanzania.
Naam, karibu kwenye maadhimisho haya ya wiki ya sheria nchini yakifanyika kwenye viwanja vya Nyerere Square. Kikubwa ni kwamba kauli mbiu inasema umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, lakini haki hii haiwezi kutekelezwa ndani ya mahakama bila kuwa na watendaji wenye weledi wa masuala mbalimbali ya mahakama katika kusimamia na kufuatilia haki kwa wateja au wananchi. Ndiyo maana tuko hapa kwenye banda la Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto. Hapa mwenyeji wetu ni Rose Joseph Jali, mhadhiri wa chuo hiki, atatupitisha na kutuambia nini hasa tija ya chuo hiki. Twende pamoja. Hatimaye nimeingia ndani ya banda la Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto IJA, na hapa nimekaribishwa vizuri sana kwa maneno yenye taswira njema: elimu, haki, wajibu.
Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto IJA kimeanzishwa mwaka 1998 katika sheria ya Bunge, ambapo chuo hiki kimeshafikisha jubilii ya miaka 20. Chuo chetu kwa kila mwaka kina uwezo wa kusajili wanafunzi zaidi ya 700, ambapo wanafunzi hawa wanapohitimu wanaajiriwa katika taasisi mbalimbali za Tanzania, ambapo wanailetea nchi yetu maendeleo na wananchi kwa ujumla wanapata elimu na pia wanapata uelewa wa mambo yanayohusu sheria kwa ujumla.
Kwenye maadhimisho haya wananchi wanapokea nini? Wanakuja kuwauliza nini hapa kwenye hiki chuo tangu yaanze jana, ikiwa ndio mwanzoni huu?
Wadau wengi ambao walikuwa wanafika hapa chuoni walikuwa wanahitaji kufahamu zaidi jinsi ya kujiunga na chuo chetu, na wamepata elimu jinsi ya kujiunga na chuo hiki kwa kuwaeleza kwamba chuo chetu kina uwezo wa kuchukua wanafunzi wa astashahada na stashahada, lakini vile vile tunatoa elimu kama nilivyotoa mwanzoni kwa wadau mbalimbali ambao hususan ni majaji, mahakimu, maafisa polisi, lakini pia kwa wananchi ambao wanafanya kazi katika sehemu zinazohusika na mahakama, lakini sio wanasheria.
Katika masuala ya sheria huwa kuna ule uwiano wa wanawake na wanaume. Mnatoa nafasi gani katika swala la ajenda?
Kwa ujumla katika chuo chetu jenda tuna gender awareness, lakini kwa kuwa wananchi wote wanahitaji kupata elimu, hivyo uwiano unakuwa ni sambamba kati ya wanawake na wanaume. Kwa hiyo mwanafunzi yote ambaye ana jenda yoyote ile ana uwezo wa kufanya application katika chuo chetu, na akiwa ana ufaulu ana uwezo wa kuchaguliwa.
Vigezo na sifa mnazingatia nini ukiacha ajenda?
Kwa ambaye amemaliza form 4 anatakiwa awe na ufaulu wa D4, lakini kwa ambaye amemaliza form 6 ambaye huyu anajiunga na stashahada anatakiwa awe na ufaulu wa E au S likiwemo somo la Kiingereza. Pia chuo chetu ni moja ya vyuo ambavyo viko katika NACTVET, ambapo tunafuata sheria zote zinazohusu NACTVET katika kusajili wanafunzi na katika ufaulu wa wanafunzi.
Ni mhadhiri kutoka Chuo cha Uongozi wa Mahakama IJA Lushoto, Madam Rose Joseph Jali ametupa picha angalau ya kuweza kukifahamu chuo hiki cha mahakama huko Lushoto. Bila shaka umeweza kupata elimu na taarifa mbalimbali, lakini cha msingi ni wewe mwananchi kufika katika banda lao, liko hapa hapa kwenye viwanja vya Nyerere Square Dodoma. Fika hapa uweze kupata taarifa mbalimbali na kuuliza maswali na kuchangia pia maoni yako ya maboresho hasa katika chuo hiki.
Mahakama Tanzania, tunakwenda kidigitali. Sasa mambo ni fresh, ni fresh, ni fresh. Chap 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 chap. Ni kweli mahakama.